Hii sauti yangu ninapenda watu wote wa Uvira waisikie, kwa sababu nitazungumzia maneno mbili leo. Leo nitazungumzia maneno mbili. Neno la kwanza nitazungumzia kuhusu Salongo ambayo tuko tunaifanya kila siku ya posho. Tunajua kwamba kila siku ya posho tuko tunafanya Salongo. Na kuhusu Salongo mwenye angezungumza nadhani ni Maire de la Ville Kifara Kapenda Kiki, ndo mwenye anaweza kutupatia mpangilio ya Salongo. Yeye ndio anaweza kutupa mpangilio ya Salongo, ni yeye. Ila na sisi tuko watu, na ndiyo kazi ambayo tulijitolea kwa kusaidia rahia yetu. Tukiona rahia inateswa, tunakuwaka haraka sana kuja kusema. Mimi mnajua ya kwamba niko mzalendo, mimi ni Fyeka Adui James, lakini nikiona vyenye haviendeki mwingine ni lazima nishimame na niseme. Siwezi ona kibaya ni nyamaze. Wandugu wapenzi, napenda kusema hivi, nitazungumzia kuhusu wazalendo. Wazalendo, hii kazi ya Salongo haihusiki na wazalendo. Hii kazi ya Salongo haihusiki na wazalendo. Hata na sisi wazalendo tunaweza tukaende kusalongo kama unajisikia. Ikiwa unajisikia na wewe, kamata beshe, unaruhusiwa kwenda kusalongo, fanya salongo kama kawaida mbe zako. Naona wazalendo tunaanza kutracasser watu siku ya posho sana. Naona wazalendo tunaanza kutracasser watu siku ya posho sana. Haiko vile ndio tunaweza kutumikisha rahia, pana. Sisi hatuko M23. M23 ndo inakuwa ina oblige mtu. M23 ndo inaoblige ka mtu mpaka aende kusalongo. Tabia yenyewe sisi wazalendo niko naona mtu akipita tuko naenda mzake anaanza kamatiwa, ase uko naenda wapi na leo siku ya salongo. Unafika unafunga ule mtu unaubeba kubiro yako. Wazalendo sisi hatuko wa M23 wa kutracasser watu. Hakuna kwenye banasema eti siku ya salongo mtu asitembee. Hapana, hapana. Mimi naomba wenzetu wazalendo tuachane na tabia mbaya ya kufunga mtu siku ya posho eti uko naenda wapi na ni siku ya salongo. Tuache kutesa watu, tusisumbue watu, hapana. Tusisumbue watu, hapana. Mtu yuko napita tu anaenda mzake anakamatiwa eti uko naenda wapi. Mwenye anamkamata ni nani? Mzalendo. Mzalendo sio kazi yako ya salongo, hapana. Tunajua wenyewe wanahusika na salongo, nadhani ni ba polisi. Ba polisi ndio wanahusika na ile makazi. Tuachiane makazi jameni. Tuachiane makazi. Tunajua kweli sisi wazalendo tuko na njaa. Haiko juu ya njaa, juu ya kiu, juu mtu yuko napita, eti uko naenda wapi na ni siku ya salongo na mfunga juu akupatie 10,000 francs utakunywa maji. Hapana. Tuachie wa polisi kazi yao. Na wa polisi nao hawawezi kutracasser watu na tuko eko sisi wazalendo. Sisi wazalendo kazi yetu ni kutetea raia. Sisi wazalendo kazi yetu ni kutetea raia yenye iko nasumbuka. Na wa polisi nao hawawezi kupenalize watu sana mpaka mtu kuoblige mtu aende kusalongo. Hapana. Hatuko mkoloni ya M23, hapana, hapana. M23 ndio inaoblige kama mtu aende kusalongo. Asante. Ya pili ni kuja kuwaambia raia tena ya Uvira na kando kando yake yote ya kwamba mnajua ya kwamba serikali yetu ya Kinshasa iko kwenye maongezi huko Swisse. Iko maongezi huko Swisse na M23. Mnajua ya kwamba kule kwenye bako kwa maongezi hakuna mzalendo mwenye iko kule kwa maongezi. Sisi hawatuambiaki eti na sisi wazalendo tutoe mtu naye aende kumaongeza sikie lini litaongelewa kule. Lakini wakuu viongozi wa serikali ndio wako wanaongea na M23 ya AFC huko Swiss. Na vinye viliongelewa kule hakuna neno yenye iliongelewa kusema ya kwamba M23 ijiondoe kwenye wako. Hawakuzungumzia ile swali. Hawakuzungumzia ile swali kusema M23 ijiondoe kwenye wako.
Lakini walizungumzia tu maneno mawili tu. Walizungumzia kuhusu kufungula mafrontiere na maeroporo. Walizungumzia kuhusu kufungula maeroporo na mafrontiere tu, lakini hawakuzungumzia kusema ya kwamba M23 ijiondoe kwenye wako. Hiyo ndio tujiulize sisi rahia, tujiulize eti kuzungumzia tu swali ya maeroporo na mafrontiere, deja M23 ishakuwa serikali ya Kongo au namna gani? Hiyo ndiyo maneno mawili ambayo nilikuja kuwaletea. Tuchunguze vizuri, tuchunguze vizuri na tuwe werevu kama nyoka, tuwe werevu kama nyoka. Nchi kwenye naelekea si pazuri. Asante. Ni James Fyeka Adui.